بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anasema sahibu alkitab wafaqahu Allah ta'ala, alamatul munafiqi, alama za mtu mnafiq. Hadithi ya 26, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Huraira tumeshamzungumza kwa tarjama katika hadithi yenye nambari 2. Anasema an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, ayatul munafiqi thalathun, alama za mtu mnafiki ni tatu. Alama husomwa kwa maana ya aya, katika maana ya aya ni alama. Kadhalika neno aya linabeba maana nyingine kwa maana ya aya za kisharia, aya za kisharia, aya za Qur'ani na aya za kisharia kwa maana hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neno aya kadhalika lina maana ya muujiza, muujiza aliopewa mtume au nabii, jambo ambalo ni khariqun lilada, liko kinyume na ada na mazoea ya watu. Anapewa nabii fulani iwe ni dalili inayothibitisha ukweli wa utume au unabii aliyokuja nao, kama vile fimbo ya Musa au ngamia wa Nabii Saleh au kupasuka kwa mwezi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mengineyo. Na aya ina maana ya alama kama tulivyotangulia kusema, na hapa aya ina maana ya alama. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqi thalathun, alama za mtu mnafiki ni tatu. Unafiki wanaugawa ahlul ilmi sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza nifaqun i'tiqadiyun, nifaqun i'tiqadiyun, unafiki wa kiitikadi, unafiki wa kiitikadi. Unafiki huu wa kiitikadi unamtoa mwenye nao, unamtoa mwenye nao katika imani, unamtoa mwenye nao, unafiki huu unamtoa mwenye nao katika imani, inamtoa mwenye nao katika imani. Wa huwa nao huu unafiki wa kiitikadi, maana yake wa huwa nao idharu alkhairi, ni kudhihirisha khairi. Idharu alkhairi ni kudhihirisha khairi, wa ibtanu sharri, na kuficha shari. Idharu alkhairi ni kudhihirisha khairi, wa ibtanu shar, na kuficha shari. Baadhi wamesema ni kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri, lakini baadhi wakasema taarifu hii haiko sawa. Sawa ni kusema ni kudhihirisha khairi na kuficha shari, ili ziingie, ili uingie unafiki mdogo na unafiki mkubwa. Kudhihirisha khairi na kuficha shari. Tunazungumzia taarifu ya unafiki kwa ujumla, alafu tukibagua unafiki mkubwa ni upi, ndio tunasema kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri. Lakini unafiki kwa ujumla wake ni kudhihirisha khairi na kuficha shari kwa ujumla wake. Kwa hiyo huingia unafiki mkubwa na unafiki mdogo. Na unafiki mkubwa ni kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri katika moyo.
Na unafiki mkubwa ndio huu tulioita nifaqun i'tiqadi, unafiki wa itikadi ambao ni mbaya na ni hatari kabisa. Kwa nini? Kwa sababu yamekuja makemeo makali kwa wale watakaokuwa na unafiki huo. Unafiki gani? Unafiki wa itikadi. Yamekuja makemeo makali. Allah anasema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, watakuwa wanafiki katika shimo la mwisho kabisa la chini kabisa katika moto wa Jahannam. Nas'alullah salamata wal afia. Na unafiki huu wanasema ahlul ilmi, unafiki wa itikadi mara nyingi hupatikana kipindi cha nguvu ya Uislamu, kipindi cha izza ya Uislamu na nguvu za Waislamu. Kwa maana wakiwa Waislamu wana nguvu, daula zao kwenye daula zile za Kiislamu, Uislamu unaongoza, kama wakati wa masahaba, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wa masahaba, wakati wa matabiina huko, zile dola al-Umawiya, dola al-Abbasiya, unaongoza Uislamu. Mara nyingi hudhihiri unafiki wa itikadi katika kipindi hicho. Hata yule bwana ambaye ndiyo muasisi wa Ushia anaitwa nani yule alitokea Yemen? Abdullah ibn Sabai al-Yahudi ibn Sauda, ametokea Yemen. Alidhihirisha Uislamu akaficha nini? Ukafiri, wakati wa Uthman ibn Affan, kipindi daula za Kiislamu zina nguvu ulimwenguni. Mara nyingi hudhihiri unafiki wa kiitikadi sehemu kama hizo. Kwa hiyo analazimika mtu kuficha kitu kwenye moyo wake kibaya, alafu akadhihirisha Uislamu. Anachelea kwamba lau akidhihirisha mabaya yake, basi upanga wa haki utachukua mkondo wake. Aina ya pili ya unafiki, nifaqun amaliyun. Nifaqun amaliyun, unafiki wa kimatendo. Nifaqun amaliyun, unafiki wa kimatendo, sio itikadi. Itikadi ni yule anayedhihirisha Uislamu lakini kwenye moyo wake ni kafiri. Kwa hiyo kuna unafiki huo wa itikadi na unafiki wa kimatendo. Unafiki wa kimatendo, nifaqun amaliyun, ni kule kujifananisha Muislamu na wanafiki katika tabia zao, sifa zao. Muislamu akajifananisha na wanafiki katika sehemu ya tabia zao na akhlaqi zao. Na unafiki huu wa kimatendo, nifaqun amali, haumtoi Muislamu katika imani, haumtoi Muislamu katika imani, isipokuwa huwa kwake ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa. Na hii hadithi hapa ambayo tutaisoma inataja alama miongoni mwa alama za unafiki wa aina ya pili, unafiki wa kimatendo. Kwa hiyo inajulisha hii hadithi kwamba yule ambaye atajipamba na sifa hizi tatu zinazotajwa katika hii hadithi, kwamba huyo mtu amejifananisha na wanafiki katika akhlaqi zao na matendo yao, katika tabia zao na matendo yao. Hiyo ndio maana yake. Na imekuja hadithi nyingine ikitaja kwamba mambo manne yeyote ambaye atakuwa nayo anakuwa ni mnafiki halisi. Manne yakakusanyika kwa pamoja, sababu hayo manne hayawezi kukusanyika kwa pamoja kwa Muislamu abadan. Hayo manne hayo hayawezi kukusanyika kwa Muislamu abadan. Arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Mambo manne yeyote ambaye atakuwa nayo kwenye moyo wake, bas anakuwa ni mnafiki halisi.
Kwa sababu ni mambo ambayo hayajumuiki kwa pamoja kwa Muislamu albatta abadan. Katika ile hadithi ikayataja haya matatu iliyopo kwenye hadithi hii ya Abu Huraira, yaliyopo kwenye hadithi hii ya Abu Huraira, na hadithi ile kule ikaongeza la nne ambalo halipo katika hadithi hii ya Abu Huraira, ile hadithi ya Abdullah bin Amr bin al-As, wa idha khasama fajara, wa idha khasama fajara, limeongezeka hilo, japokuwa wa idha wa'ada akhlafa kule imeandikwa wa idha ahada ghadara, anapotoa ahadi anafanya khiana, kule imeandikwa hivyo wa idha ahada ghadara. Alafu likaongezeka la nne ambalo halipo kwenye hadithi ya Abu Huraira, wa idha khasama fajara, anapohasimiana na mtu wametofautiana na mwenzake, anakuwa na uovu kwenye uhasama, anachupa mipaka kwenye uhasama, hashikiki, hazuiliki kwenye uhasama. Hii ni alama ya mtu mnafiki. Basi yaisha, haishi bado utaona. Basi tupeleke pale, sio pale, litakwenda zaidi ya pale. Mtu mwingine anakuambia nitauza ng'ombe kwa kesi ya kuku. Ndio wa idha khasama fajara, anapohasimiana na mtu kwenye uhasama anafanya uovu kwenye ule uhasama, azidi kupituka mipaka. Kwa hiyo kikusanyika haya manne kwa pamoja kwa mtu fulani, amekuwa mnafiki halisi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema ayatul munafiqi thalathun, alama za mtu mnafiki ni tatu. Kutaja alama za mtu mnafiki huwa ni tatu, hili wanalitaja ahlul ilmi katika uzuri wa ufundishaji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amezitaja tatu ili mtu akariri, azihifadhi na azielewe. Na haya yapo katika hadithi nyingi, utaona Mtume anataja mambo fulani kwa idadi, na ndivyo wanavyoiga wanawazuoni. Yajibu alaina taallum arba'i masail, ni wajibu wetu kujifunza mambo manne, alafu anayataja ili wewe ukariri na uhifadhi hayo manne kwa idadi, kwamba ulisoma manne, la kwanza hili, la pili hili, la tatu hili, la nne umesahau, litafute. Ndio makusudio. Wa ila sio tu kwamba alama za mnafiki ni hizi. Baadhi ya ulama wanasema hizi min abraz alamatihim, ni miongoni mwa alama zao za wazi kabisa. Nyingine unaweza ukapata tabu kuzifichua na kuzibaini, lakini zile za wazi kabisa ni hizi, kama alivyosema baadhi ahlul ilm. Na kwamba ameitaja tatu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa idadi hii ili watu wakariri, wahifadhi, wadhibiti. Na hii ni njia katika njia ya ufundishaji. Mfano utakuta Abu Huraira radhiallahu anhu anasema ausani khalili sallallahu alayhi wasallama bi thalathin, amenihusia kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenihusia mambo matatu. Mtume anamuhusia Abu Huraira mambo matatu. Haina maana kwamba wosia wake Mtume umeishia kwenye haya matatu tu, hana wosia mwingine, la, ila amwambia kwa utatu ule adhibiti. Abu Huraira amenihusia nifunge siku tatu kila mwezi, amenihusia nisali raka mbili za dhuha, amenihusia niswali witri kabla ya kulala. Kwa hiyo anaendelea kufanyia kazi wosia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, wosia wa Mtume umeishia hapo? La. Na ndio maana utakuta sahaba mwingine akamuhusia mambo saba. Nani? Abu Dharr kasema hivi hivi, ausani khalili sallallahu alayhi wasallam bisab'in, kanuhusia mambo saba kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu akayataja, niwapende masikini, Bihubbil masakin, niwapende masikini. Wadunuwi minhum, na niwe na ukaribu nao, wawe ndo marafiki zangu, nikae nayo. Vipi, una shida gani? Una tatizo gani? Ameniamrisha kadhalika niseme haki hata kama itakuwa ni chungu. Ameniamrisha kadhalika nisiogope kwa ajili ya Allah lawama ya atakayelaumu, muda kuwa ni dini nisiogope lawama. Mpaka mwisho wa yale aliyosema Abu Dharri radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhahu. Ayatul munafiqi thalathun, alama za mtu mnafiki ni tatu. Hakukusudia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa maneno haya kwamba huyu ni mnafiki mwenye alama hizi tatu, kwamba atakuwa ni mnafiki mwenye unafiki wa makafiri unaowaingiza kwenye shimo la chini kwenye moto wa Jahannam. Sio maana yake, bali anataja kwamba hizi ni alama, ni sifa watajipamba nazo baadhi ya watu. Na kwenye hadithi kuna tahadhari na tanbihi, kuzitaja hizi sifa za wanafiki ambazo ni mbaya. Amezitaja tanbihi yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, anakusudia kututahadharisha tusiingie kwenye sifa hizi, tusiingie kwenye sifa hizi. Muislamu ajiepushe nazo. Akaitaja ya kwanza alayhi salatu wassalam, anasema idha haddatha kadhaba. Idha haddatha, pindi anapozungumza. Haddatha manake takallama. Idha haddatha, pindi anapozungumza, kadhaba, husema uongo. Hii ni alama ya mtu mnafiki. Na uongo kama wanavyosema ahlul ilmi, huwa al-ikhbaru bikhilafi ma huwa alayhi fil waqi', ni wewe kuhabarisha bikhilafi ma huwa alayhi fil waqi', lile ambalo liko kinyume katika uhalisia. Mfano akasema mtu hadara Zaidun, amekuja Zaidi, ila hali Zaidi wala hajakuja, na yeye analifahamu hilo. Huyu amesema uongo. Japo upo uongo, wanasema ahlul ilmi, upo uongo ambao unasameheka, mfano wa yale ambayo mara nyingi wanayazungumza wanawazuoni wa nahau katika kuwafunza watu nahau. Daraba Zaidun Amra, Zaidi amempiga Amru. Mifano mingi ya kwenye nahau utaikuta hii majina haya mawili, Zaid na Amru. Daraba Zaidun Amra, jaa Zaidun, marartu bi Zaidin, raaitu Zaidan, ndio amekuja Zaid. Mnasoma tu, yuko wapi Zaid aliyokuja? Hayupo. Marartu bi Zaidin, nimempitia Zaid. Yuko wapi? Ulipitia wapi? Hakuna. Haya wanasema sio yanayokusudiwa. Na kadhalika kwenye fani ya al-maqamat al-adabiyya, al-Imam al-Hariri anayo maqamat inaitwa Maqamatul Hariri, kitabu kizuri, kina mchango mkubwa kwenye kukuza lugha ya Kiarabu kwa tulaba al-ilmi. Maqamatul Hariri utakuwa mutafute madukani pale hupatikana hiyo vitabu Maqamatul Hariri, msome alichokiandika Imam al-Hariri, kina mchango mkubwa sana kwenye kukuza lugha ya Kiarabu. Na kina lugha fulani si rahisi rahisi, lakini kinasaidia. Utakuta kule al-Imam al-Hariri rahimahullah anaandika haddatha al-Harith ibn Hammam, labda ataka kutoa kisa fulani, amehadithia al-Harith ibn Hammam. Na huyu al-Harith ibn Hammam shakhsia wahmia, yani si mtu kwamba yupo kweli, amebuniwa tu kwenye kutaka kuleta kile kisa. Amebuni jina Al-Harith ibn Hammam, amehadithia Al-Harith ibn Hammam. Lakini al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala kwenye Siyar A'lam an-Nubala mjalad wa 37 ukurasa wa 432 ametoa maelezo haya kupitia makamati ya Hariri akisema hivi: amehadithia Al-Harith ibn Hammam na wala hakuna huyo mtu. Al-Imam Adh-Dhahabi akasema wa amma tasmiyatuhu ar-rawi laha bil Harith bin Hammam fa'ana biha nafsahu. Akihadithia al-Imam al-Hariri, mwanazuoni mkubwa wa lugha, mwanazuoni mkubwa wa lugha al-Imam al-Hariri, akihadithia al-Hariri akisema amehadithia al-Harith ibn Hammam, elewa kwamba amejikusudia yeye mwenyewe, hata kama haitwi al-Harith ibn Hammam, ni yeye ndo ajikusudia. Kivipi? Asema hilo alilolifanya al-Imam al-Hariri amelichukua kwa ile hadithi iliyokuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kullukum harithun wa kullukum hammam. Na katika majina ambayo Mtume aliyapenda watu wawape watoto wao Harith na Hammam, katika hadithi, katika majina ambayo anayapenda Mtume kwamba watu wapeane Harith, Hammam, Abdurrahman, Abdullah. Tumeelewana vizuri hapo? Muhammad yupo? Mwanao umemtaje? Abdullah. Basi umepatia sunna. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo amechukua huko al-Imam al-Hariri kupitia ile hadithi inayosema nyote nyinyi ni Harith na nyote ni Hammam. Na neno Harith maana yake al-kasibu, anayejishughulisha. Kasib, al-kasbu ni chumo, kasib mwenye kusimamia machumo, anajishughulisha, mchumaji, mhangaikaji, mchakarikaji, Harith. Na Hammam maana yake al-kathiru al-ihtimam, ni mtu mwenye kujali sana, kathiru al-ihtimam. Kwa hiyo akisema amehadithia al-Harith ibn Hammam, ni yeye, ni uongo, sababu yeye sio Harith, yeye ni Hariri. Tumeelewana? Lakini kwa mfumo kama huu ulama wamesema ni jambo la taalim, lengo ni kufunza watu, haliingii kwenye uongo ambao ni madhmum, unaozungumzwa vibaya. Dhahiri eh? Na uongo mbaya sana kuliko uongo wote ni kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akalikemea hilo jambo kwenye Qur'an katika suratu Az-Zumar aya ya 60, akasema wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda, na siku ya kiyama utawaona wale waliomsingizia Allah uongo, nyuso zao zimepiga weusi. Alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin. Wa min awdahi madahiri alkadhibi ala Allah, na katika madhari iliyo wazi zaidi ya kumsingizia Allah uongo ni mtu kuwa na ujasiri kutoa fatwa ya dini pasi na ilmu. Hii ni madhari iliyo wazi zaidi katika kumsingizia Allah uongo, mtu kuwa na ujasiri kutoa fatwa za dini pasina ilmu. Ndio maana pia Allah akalikemea hili kwenye Qur'an, Suratu Nahli aya 116, akasema subhanahu wa ta'ala, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Msiseme kwa yale ambayo huwapitikia kwenye ndimi zenu ya uongo, mkasema hadha halalun, hili jambo ni halali, wa hadha haramun, hili jambo ni haramu. Ukasema halali cha haramu, ukasema haramu cha halali.
Kama yule shekhe mmoja kule Misri alikuwa anaharamisha niqabu, niqabu kaiharamisha, sema niqabu ni haramu. Yeye na jopo la wenzake, kapitia la huyu, kapitia la huyu, kapelekewa pale. Akasema baada alladhi alifanya takridhi au alifanya takdim, akasema qara'tu bishaghafin maqalatikum ar-ra'i'a an nadhar al-islam fi an-niqab wama awradtumuhu min qawli al-ulama ath-thiqat wa qad ahsantum al-istidlal. Nimesoma kwa mapenzi kabisa, kwa pupa na hamu, haya maneno yenu au makala zenu hizi nzuri kabisa zinazojulisha juu ya mtazamo wa Uislamu kuhusu niqabu, an nadhar al-islami fi an-niqab wama awradtumuhu min qawli al-ulama athiqat, na zile kauli za wanawazuoni thiqa mlizoziweka hapa. Waqad ahsantum al-istidlal, na kwa hakika mmefanya vizuri kabisa katika kujenga hoja. Mwisho akasema fa ana ufti kwa kwamba niqab bid'atan muharrama, niqab ni bid'a iliyoharamishwa. Baadhi ya mashekhe ambao wako kwenye mrengo fulani hivi wasiopenda mambo ya sunna. Tumeelewana vizuri eh? Kama alikuwa mtu mmoja huku visiwani ana cheo gani Allahu a'lam, lakini kaizungumzia vibaya sana niqabu na wanaovaa niqabu na kwamba wanyanyapaliwe, sijui wafanywe kadha huko visiwani. Jahil anazungumza wala haogopi kwamba anazungumzia kitu gani. Wallahu almusta'an. Kadhalika na katika uongo mbaya kabisa wenye hatari ni kumsingizia uongo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Huraira, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakayenisingizia mimi uongo kwa makusudi, amedhamiria kabisa, sio kwamba kaisoma hadithi hakuijua maskini ya Mungu, kakusudia kunisingizia mimi uongo, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ajiandalie makazi yake motoni. Ndio pale wakasema ahlul ilmi, usitaje hadithi bila ya kuiegemeza. Yaani usisemee tu kuna hadithi hivi na hivi na hivi imesema hivi, mtume akasema hivi, wapi? Egemeza, ili kama iwe sahihi isiwe sahihi, wewe umetoka kwenye hatia. Iko kwenye Tirmidhi. Kwa hiyo umempa mtu kazi arejee kwenye Tirmidhi akahakiki isnadi yake. Kwa hiyo usijisemee tu hadithi. Ndio pale wanazuoni wa hadithi wanapenda wanapotaja hadithi wanaiegemeza. Kapokea Bukhari, kapokea Tirmidhi, kapokea. Na haya yanafanywa na ahlus sunnah wal jamaa. Watu wa bid'a nadra wao wanajisemea tu hadithi, amesema mtume, wala hakuna hiyo hadithi. Kwa hiyo sema hadithi alafu egemeza, iko kwenye Bukhari, iko kwenye Muslim, kwenye Tirmidhi, kwenye Sunan Abi Daudi, Sunan Ibn Majah, kwenye Mu'jam at-Tabarani, al-Mu'jam al-Awsat au al-Mu'jam as-Saghir au al-Mu'jam al-Kabir na vitu kama hivyo. Na katika ubaya wa kumsingizia uongo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baadhi ya wanawazuoni la yara lilkadhibi ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam tauba, hawaonelei kwamba anayo fursa ya kutubia anayemsingizia uongo mtume. Baadhi wanawazuoni wamepitisha hivyo, hana toba. Aliyethubutu kumsingizia uongo mtume hana toba. Baadhi ya ahlul ilm wamesema hivyo alayhi salatu wassalam. Na baadhi wanazuoni wamehukumu kwamba huyo mtu ni kafir, kafir moja kwa moja. Haya ameyataja al-Imam an-Nawawi kwa wanawazuoni hao kwenye Sharh Muslim mjaladi wa kwanza ukurasa wa 69. Pia ameyataja maneno haya ya ahlul ilmi al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika As-Sarimul Maslul mjaladi wa kwanza ukurasa wa 178. Kwa hiyo sio jambo jepesi, japokuwa kauli hii haina nguvu, sababu mtu akitubu katika dhambi kwa kweli kwa masharti ya toba anakubaliwa toba yake, ila uelewe kwamba jinsi walivyokwenda mbali wanawazuoni kwa atakayemsingizia uongo Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Idha haddatha kadhaba, anapozungumza huzungumza uongo. Wa idha wa'ada akhlafa. Kabla ya kwenda huko kwenye wa idha wa'ada akhlafa, tulitaja aina mbaya zaidi za uongo. Ziko ngapi tumezitaja? Ngapi? Mbili. Ha? Mbili. Kumsingizia nani? Allah. Kumsingizia nani? Mtume. Naam. Kadhalika kudanganya kwa kutumia kiapo. Kwa kutumia kiapo cha uongo, al-yaminul fajira, kiapo cha uongo. Wallahi, manake pale umelidharau sana jina la Allah kwa kile ambacho kwamba umeapa kwa ajili yake, ima kuna kitu upewe au kuna kitu unusurike nacho, au kaapa kwa kiapo hicho kwa lengo la kuchukua haki za wengine. Wamekula yamini ya uongo ili upewe haki ya mwingine. Hivyo ni katika viapo vibaya sana. Na wakasema wanazuoni, yeyote ambaye atajifungulia mlango wa kusema uongo akawa na tabia hii, aelewe ya kwamba uongo una tabia yajurru ba'dahu ba'dha, unajikusanya kwake. Uongo huu unavuta uongo huu, uongo huu unakuja unavuta huu. Kwa hiyo utasema uongo kwenye hili na kesho utakuja kusema uongo kwenye hili. Ndiyo tabia ya uongo jinsi ilivyo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama zala ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Ndio tabia ya uongo kiuzoea, na ni tabia mbaya sana ambayo wameikataza ahlul ilm. Hatoacha kuwa mtu anasema uongo na anajitahidi kusema uongo, anatumia hila mbalimbali, mara amezungumza hiki, mara kadanganya kwenye kila jambo, ni muongo tu. Hataacha mtu kuwa anafanya hivyo mpaka aandikwe mbele ya Allah kwamba huyu ni muongo wa kupindukia, kagongwa muhuri, muongo mpaka afa, waliyadhu billah. Na hilo amelitoa wapi? Kwamba uongo unavuta kwenye uongo na uongo unavuta kwenye uongo mpaka mwisho kwenye mabaya. Kwenye kisa cha ndugu zake Yusuf, kwenye kisa cha ndugu zake Yusuf, falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati aljubi wa awhayna ilayhi wa ja'u abahum 'isha'an yabkun qalu ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusufa 'inda mata'ina, tulimwacha Yusuf aangalie mizigo yetu kipindi sisi tunacheza, akachukuliwa na mbwa akaliwa, fa akalahu dhi'bu. Wameanza kudanganya hapo, si ndio? Wakaanza kudanganya, wakadanganya tena kwenye aya zinazofuata, wakadanganya tena, in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu fa asar, kama sehemu tatu au nne. Manake uongo wa kwanza ukapeleka kwenye uongo wa pili, wakadanganya mara ya tatu, wakadanganya mara. Ukisoma sura Yusuf utakuta hizo sehemu, sikupata muda wa kuzinakili. Kama ameiba huyu, basi mwizi alikuwa ni kaka yake kabla. Wamedanganya tena pale, wanamdanganya mfalme huko, walishamdanganya baba yao, kaliwa na mbwa mwitu. Tumeelewana vizuri eh? Uongo na tabia hiyo. Kwa kila kitu utakuwa unaongopa wewe mpaka mwisho yale maneno ya kweli ndugu zako hawatakuamini. Lile la kweli lile, hata ukiapa mara mbili, mara tatu, mara nne, watu watasema ah, fulani akikwambia jambo lake wewe msikilize tu, tayari ushakosa ile sifa ya uaminifu, ushajipotezea. Wa idha wa'ada akhlafa, na anapoahidi anavunja ahadi. Akhlafa, anavunja ahadi. Anapoahidi nini? Mwenye kitabu sahibu Auni al-Ma'bud, mwenye kitabu Auni al-Ma'bud kwenye mjaladi wa 12 ukurasa wa 289 anasema, wa idha wa'ada bil khairi fil mustaqbali, anapotoa ahadi ya kitu fulani cha kheri kilichopo mbeleni, kilichopo usoni, nitakufanyia kadha, nitakusaidia kadha, nitakuja kufanya kadha, lam yafi bidhalika, hatekelezi ahadi hiyo. Hii pia ni alama ya mtu mnafiki.
Na akasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari mjeledi wa kwanza ukurasa wa 90, anasema al-muradu bil wa'di fil hadithi, muradi wa ahadi uliokuja katika hii hadithi, al-wa'du bil khairi, ni kutoa ahadi ya kitu cha khairi. Itakusaidia pesa, itakusaidia, nitakulipia kodi, inshallah nitachangia kwenye ujenzi wako wa madrasa, inshallah na mimi nitatoa mchango wangu kwa ajili ya watulaba ilmi, nitasimamia jambo fulani nipeni mimi, luku ya msikiti nipeni mimi, bili ya maji nitapokea mimi. Anasema muradi wa ahadi ni kuahidi kitu cha kheri. Wa amma shar, ama ahadi iliyotolewa kwenye jambo la shari, fayustahabu ikhlafuhu, wanapendekeza ahlul ilmi mtu aende nayo kinyume, asitekeleze. Waqad yajibu, na baadhi ya wakati sio kwamba inapendekezwa tu, bali huenda ikawa ni wajib yeye kutotekeleza ahadi ya jambo la shari. Ma lam yatarattab ala tarki infadhihi mafsadatun, muda wa kuwa hakutopatikana mafsada fulani katika kuacha kutekeleza kwake ahadi hiyo. Ikitokea kuna mafsada na uharibifu mkubwa na hatari, hili ni jambo jingine. Lakini kama hakutotokea hatari yoyote katika kuacha kwake kutekeleza ahadi ya shari, basi ni wajibu afanye hivyo. Na amesema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Ighathatul Lahfan jildi wa pili ukurasa wa 47, anasema wa ikhlafu al-wa'di, na kukhalifu ahadi, kwenda kinyume na maagano, mimma fatara Allahu al-ibada, hili ni miongoni mwa ambayo Allah amewaumba waja, ala dhammihi, kutolipenda na kulizungumzia vibaya, wastiqbahihi, na kuliona kwamba ni jambo baya kabisa. Yani waje walivyoumbwa, mtu ambaye kwamba anaahidi halafu hatimizi, wanamchukia sana mtu huyo, na wanaliona tendo hilo ni tendo baya ambalo yuko nalo huyo mtu. Haya anasema Ibn Qayyim, liko kimaumbile, ndivyo Allah alivyoumba watu. Wama raahu almu'minuna qabihan, na lolote litakaloonwa na waumini ni baya, fahuwa inda Allahi qabih, basi hilo pia mbele ya Allah ni baya. Na akasema Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Adhkar ukurasa wa 317, anasema ajma'a al-ulama, wamekubaliana wanawazuoni, ala anna man wa'ada insanan shay'a, ya kwamba yeyote atakayemwahidi mtu kitu, laisa bimanhiyin anhu, kitu hicho hakijakatazwa kisharia, fayambaghi an yafi biwa'dihi, yatakikana atekeleze ahadi yake. Wa hal dhalika wajibun au mustahab, na je kutekeleza hiyo ahadi aliyoahidi ni wajibu au ni jambo la pendekezwa? Fihi khilaf bainahum, kuna khilafu mbele ya wanawazuoni. Alimamu Shafi'i na alimamu Abu Hanifa na jumhuri ya wanawazuoni wanaonelea kwamba ni jambo mustahab, lau kwamba akiacha basi ameacha ubora na amefanya jambo linalochukiza, karaha tanzihi shadida, baya kabisa, walakin la ya'tham, lakini hapati dhambi. Haya ni maono yao. Wadhahaba jama'atun, na wakaenda kimadhehebu sehemu ya wanawazuoni, ila annahu wajibun, kwamba kutekeleza ahadi aliyoahidi ni jambo la wajibu. Haya amesema al-Imam an-Nawawi kwenye Al-Adhkar. Kwa alama ya pili ya mnafiki ni kutotekeleza ahadi alizoahidi. Alama ya tatu na ya mwisho, wa idha atumina khana, na pindi anapoaminiwa anafanya khiana. Anapoaminiwa amana, anapopewa amana akaaminika kwenye hiyo amana. Na wanasema wanawazuoni amana ni mlango mpana, mlango mpana, lakini asli yake amana ni mambo mawili. Amana katika kutekeleza haki za Allah, ambazo hapa ni mja kumwabudu Mola wake. Hii ni amana, hii ni amana, kumwabudu Mola wake. Ya pili, amana Katika kutekeleza haki za viumbe. Kuna amana zinazohusiana na haki za Allah na kuna amana zinazohusiana na haki za viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo msingi wa amana ni mambo hayo mawili, amana katika haki za Allah na amana katika haki za viumbe. Wa ila amana ni mlango mpana. Kuna amana kwenye mazungumzo, amana kwa jirani, amana kwa mke, amana kwa kila ambacho umeaminiwa nacho. Tumekupa kazi hii uifanye hivi. Kwenye kazi za watu kuna amana. Allah anasema kwenye Qur'ani Suratul Nisa aya 58, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Allah anakuamrisheni mtekeleze amana kwa wenyewe, mrudishe amana kwa wenyewe. Na akazungumza katika Suratul Ahzab aya 72, inna aradhna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal, tumeitangaza amana kuitangazia mbingu. Amana hapa kwa maana ya dini na sharia ya Allah. Tumeitangaza amana kuitangazia mbingu na ardhi na milima, vyote hivyo vikakataa kuichukua na kuibeba amana ya Allah, na vikaiogopa hiyo amana, ikabebwa amana na mwanadamu. Innahu kana dhaluman jahula, sababu mwanadamu ni dhalimu, kuidhulumu nafsi yake, alafu ni mjinga. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia miongoni mwa sifa za waumini wana amana. Amejalia kwamba miongoni mwa sifa za waumini, waumini wanapambika kwa pambo la amana. Bali wakasema ahlul ilmi, imani haikamiliki pasipo na amana. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Anfali aya 27, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, enyi wale ambao mmeamini, msimfanyie khiana Allah na mtume, mkazifanyia khiana amana mlizoaminiwa, ile hali nyinyi mnajua. Amesema enyi mlioamini. Kwa hiyo imani yakamilishwa pia na amana. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 8 ya suratul Mu'minuna, akitaja sifa za waumini, ameanza qad aflaha almu'minuna, wamefaulu waumini. Akataja sifa zao, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na wale ambao wanachunga ahadi zao na amana zao walizoaminishwa wanazichunga. Bali kadhalika amana imewekwa kuwa ni sifa miongoni mwa sifa za wafanyakazi na waajiriwa. Katika sifa zao wawe ni watu wenye amana, waaminifu. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Namli aya 39, qala ifritum minal jinni, akasema ifriti katika majini, yani yule jini ambaye ana mabavu, ana nguvu, shupavu, ndio maana ifriti. Ana atika bihi, mimi nitakuletea hicho kiti cha Balqis. Kutoka wapi? Kutoka Yemen, katika mji wa Saba. Ana atika bihi, nitakuletea, qabla an taquma min maqamik, kabla ya wewe kunyanyuka kutoka kwenye kiti chako. Hujanyanyuka, mimi nimeshakwenda, nimeshakuja nacho. Wa inni alaihi, na mimi juu ya kutekeleza jukumu hilo, laqawiyun, nina nguvu, aminun, ni mwaminifu. Sifa za wafanyakazi al-ummal wal-ujara, wabebe sifa hizi mbili, nguvu na amana, uaminifu. Na akasema kadhalika mfalme wa Yusuf, waqala al-maliku ituni bihi astakhlisuhu li nafsi falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina innaka al-yawma ladaina makinun amin. Kampa wasifu wa amana, wewe ni mwaminifu. Aya 54 suratu Yusuf. Na akasema yule mwanamke kumwambia baba yake katika suratul Qasas aya 26, qalat ihdahuma ya abati istajirhu, akasema mmoja wa wale mabinti wawili kumwambia baba yao, ewe baba yetu, ewe baba yangu kipenzi, Mpe ajira huyu bwana, istaajirhu, inna khaira man istaajarta, khairi aliyokuwa nayo huyu ambaye utampa ajira, alqawiyu, ana nguvu, alamin, ni mwaminifu, amana, ni mwaminifu. Nguvu zake wameziona kule kwamba mfuniko wa kisima ambao labda hautolewi ila na watu fulani, watu 40, watu 20, watu wangapi, kaunyanyua peke yake Nabii Musa alayhi salam. Lakini pia ni mwaminifu, manake kipindi sisi tunakuja alikaa nyuma yetu, alikaa mbele yetu, alikaa mbele yetu, hakukaa nyuma kutuanza kutuchora, kutuangalia, kutaladhadh na miili yetu na kadha, hakufanya hivyo, kakaa mbele. Hii dalili kwamba huyu ni mwaminifu. Inna khaira man istaajarta alqawi alamin. Al-Imam Sa'di akitafsiri hii aya rahimahullah anasema wa hadhani alwasfani, na wasifu aina hizi mbili za wasifu, nguvu na amana, yambaghi i'tibaruhuma fi kulli man yatawalla lilinsani amalan, yatakikana wasifu mbili hizi zizingatiwe kwa kila yule ambaye atatawalia amali ya mtu mwingine, atasimamia kazi ya mtu mwingine, biijaratin, imma kwa ujira au ghairiha, au kwa chengine, kwa kupewa ajira au kwa kupewa jambo jingine. Fa innal khalala, kwani hakika dosari na kasoro, la yakunu, hazipatikani, illa bifaqdihima, isipokuwa kwa kukosekana kwa sifa mbili hizi. Kwenye shughuli za watu, kwenye kazi za watu, kasoro na dosari hupatikana kwa kukosekana kwa sifa mbili hizi, nguvu na uaminifu. Au faqdi ihdahuma, au kwa kukosekana moja ya mbili hizi. Wa amma bijtimaihima, ama viwili hivi vikikutanika kwa pamoja, kwa mtumishi, kwa mfanyakazi, fa innal amala, hakika amali hiyo yutimu, itakamilika, wa yakmulu, na itatimia na itakamilika. Ikipatikana kwamba hawa wana nguvu, mahodari kwenye kazi, washupavu, lakini kadhalika ni watu waaminifu, kazi hiyo na amali hiyo itatimu na itakamilika. Kuharibika kwa kazi za watu ni kukosekana kwa zote hizi mbili au moja katika hizi. Na lipi ambalo kwamba lipo kwa kiasi kikubwa? Ukosefu wa amana. Ukosefu wa amana, si serikalini, si wapi, si kwenye taasisi binafsi au mashirika binafsi. Amana, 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 amana. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo hizi tatu ni alama za watu wanafiki, amezitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kututahadharisha nazo, tukae nazo mbali. Allah subhanahu wa ta'ala tusaidie katika hilo, innahu waliyudu dhalika wal qadiru alayhi, walhamdulillah. Hadithi muttafaqun alayhi.